African Shows. Leo nataka tuzungumzie challenge ya Illuminati. Nataka tuzungumzie challenge ya Illuminati kidogo. Niko busy, I'm back at work guys. Lakini nataka tuzungumzie challenge ya Illuminati kidogo. Sasa sijui nafuatilia peke yangu hii channel ya Director J ama tuko wengi. Naomba tufuatilie, tufollow hiyo channel ya Director J, tuone vile watu wako kwa giza. Mambo ya uchawi na kutoa makafara ama zamani pwani tulikuwa na kitu kinaitwa zindiko. Unachukua, unaekewa kitu kwenye mlango wako, inasemekana inalinda familia yako, lakini end of the day ile familia mnakuja kugundua ile familia inaisha kufa kwa sababu kile kitu kimewekwa pale, kumbe ni uchawi, ni aina fulani ya uchawi ambao the same like Illuminati vile inavyofanyika. Kwa hivyo atakufa mmoja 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 mpaka ile familia yote inaisha. So wenye akili wakaanza kufuatilia ni kwa nini mtu awekewe zindiko. Tukaanza kufuatilia na kuangalia dini inavyosema, tukaja kupata kwamba ni aina ya uchawi unawekewa pale, alafu familia yako inaisha kufa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akatujalia tukapata vijana wakainukia, wakasoma, wakajua dini na wakafunza wengine, tukawa tunapiga vita mambo ya uchawi. Lakini sasa hivi nimekuja kushangaa kuona eti kuna Illuminati. Kwanza nilikuwa nikijiuliza Illuminati ni kina nani? Who are the Illuminati? Ni kitu gani kinafanya mtu anakuwa Illuminati? Illuminati ni nini? Yaani nilikuwa nikifikiria ni kitu kingine cha kutisha sana. Lakini nimefuatilia hizi video kwa makini mpaka kule kina Director J wameenda. Nikaja kugundua kumbe bado kuna baadhi ya watu wa pwani ambao wanaenda bara kutapeli akili za watu ambao, yani kama vile katika Qur'ani Mwenyezi Mungu alisema kwamba uchawi umeletwa kwa sababu ya watu fulani. Watu ambao hawajui Qur'ani, hawajui dini, hawajui uchawi ni nini, wakaupatia jina la nini? La Illuminati. Naona? Sasa nikaja kugundua karibu kabisa na my home kuna hao watu ambao ni wachawi, na nilikuwa nikisikia sikia tu wakipiga story, oh sijui tunaenda kule bara tunafanya watu wapumbavu, tunachukua pesa, tunawafanyia hivi, tunawafanyia hivi, unaona? Nilikuwa naona tu ni kama ni storytelling kwa sababu mtu na akili zake huwezi kuingia kwenye upumbavu kama huo. That's why rafiki yangu mwingine aliniambia bara kuna familia huwa zinaisha, wanakufa hadi wanaisha. Ukifika tu kwenye hizo maboma ni makaburi matupu. Kumbe mnajiingiza katika huu ujinga wa wachawi, wapwani wachache ambao walibaki wakishiriki huu uchawi, ndio mkachukulia mkageuze eti ni Illuminati. I thought baharini kunaishi majini, but it's nonsense. Baharini hakuishi majini. Majini wanaishi katika ardhi yao, na binadamu wanaishi katika ardhi yao, shetani wanaishi katika ardhi yao, nyoka wanaishi katika ardhi yao, wanyama wanaishi katika ardhi yao. Yani kila mahali kuna ile sehemu Mwenyezi Mungu aliyopanga. Sasa nilikuwa nadhani labda kule baharini watu wanasema kuna majini, kuna majini, nikadhani ni majini kwa sababu majini as vile ambavyo tunajua kulingana na vile walivyoumbiwa, wanakuja kama kitu white, kama white wa karatasi ama white wa kama mzungu. Okay, si mzungu, si white, ni brown tuseme. Lakini watu wamezoea kuita white. Yaani kitu ambacho ni tofauti kabisa. Lakini mimi nimeona mwanamke anakuja anaongea Kiswahili kama mimi. Yaani hao ndio wale wamama wa kichawi, unasikia sijui mizimu ya kichawi, sijui kufanya nini kichawi. Yaani huu uchawi ndio kitu ambacho mnaogopa na kuita Illuminati. Hadi mmegeuza jina mnaita Illuminati kwa sababu mmetaka kuongeza sifa. Guys, hiki kitu si kizuri, na wapwani wanaoendeleza hiki kitu nataka kusema kwamba si kizuri kwa sababu tunaona unyama unaofanyiwa watoto. Wewe mtu uko 40 years ama 50 years unakatiza maisha ya mtoto wa miaka 10, 4, 5, unatafuta nini? Unataka kumwambia Mwenyezi Mungu nini? Okay. Huwa unapoingia katika huu uchawi huwa ni kwamba umetoa maisha yako, yani katika sisi ambao ni Waislamu huwa tunajua ukiingia kwenye huu uchawi na huwa huwezi kujitoa tena kurudi katika dini yako ama katika mambo yako mazuri, kwa sababu wewe umemwasi Mwenyezi Mungu na umemwasi ukijua. Unaona, kwa sababu unataka yale mambo ya kule ama umerithishwa yale mambo ya kule. Kwa hivyo mambo kama haya sio mazuri na naomba yaachike, na nyinyi wa bara muache kufanywa ujinga. Kwa sababu kumbe mimi nilikuwa nasema mapasta ni wachawi, mapasta ni wachawi. Kumbe hata hao mapasta wanatumia ule uchawi lakini kujifanya wao ni mapasta. Yaani mimi hata sielewi akili zilienda wapi, sielewi. Lakini guys, nataka kusema kwamba hicho kitu si kizuri na muachane nao kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.